Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kamati ya taaluma Dar Zone ACT, naomba nichukue dakika chache kuelezea kuhusu tuzo ya fedha na tuzo ya dhahabu, yaani Silver Award na Gold Award. Tuzo hizi zinatolewa kwa vijana wa Kikristo na zinatumika kwa ajili ya kuonyesha sifa za kipekee za ukuzaji wa kimwili, kiakili na kitamaduni. Naomba nisisitize kimwili, kiakili na kitamaduni. Tutakuja kuzingatia kuna maelekezo hapo mbele kwamba tuzo hizi sio tu kuhusiana na mazoezi ya kimwili, lakini pia kuna mambo kadhaa yanaangaliwa kuhusiana na namna kijana anavyoweza kuendeleza au kukuza akili pamoja na masuala ya kitamaduni. Tuzo hizi zimedhaminiwa na kutolewa na Idara ya Huduma za Vijana ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni. Na kiukweli tuna imani kwamba kila mshiriki au kila mtu anayefanikiwa kukamilisha tuzo hizi anakuwa ni mshirika mzuri katika kanisa lake na pia katika jamii. Na hivyo naendelea kuwatia moyo kwamba tufanye jitihada za kweli kwa uaminifu kusimamia tuzo hizi ili kuhitimu mahitaji yake na kuweza kuwa sehemu ya viongozi walio bora. Tuzo hizi mbili zina vipengele vitano vya kukaguliwa. Kipengele cha kwanza ni usawa wa kimwili, physical fitness. Kipengele cha pili ni ujuzi, skills. Kipengele cha tatu matembezi marefu au expedition. Kipengele cha nne miradi ya huduma za kijamii, service projects, na kipengele cha tano uboreshaji wa kitamaduni au cultural improvement. Kwenye slides zinazofuata nitaeleza kila kipengele kwa undani zaidi. Kipengele cha mazoezi ya viungo kinahusiana na physical fitness, yani mazoezi ya viungo. Na kina vipengele vitano: mazoezi ya kukimbia mbio, yani track, mazoezi ya kuruka field, mazoezi ya kuendeleza nguvu endurance strength, mazoezi ya uratibu, uwezo na usawa, coordination, agility and balance, na mazoezi pia ya kuogelea. Kwa Tanzania kwa sasa, kwa ACT Dar es Salaam bado hatujaanza kufanya ukaguzi wa mazoezi ya kuogelea, lakini tunategemea kwamba siku za usoni tutafanya. Pengine unajiuliza kuna tofauti gani kati ya Silver na Gold Award katika mazoezi haya? Tofauti ni kwamba Gold Award inahitaji mtu awe, Gold Award iko more intensive, tuzo ya dhahabu iko more intensive, inahitaji mtu afanye kwa zaidi, kwa ziada. Kwa mfano ukiangalia tu hapo kwenye screenshot utaona kwenye kipengele cha kwanza cha kimbia mbio cha track, mtu anayefanya Silver Award mwanaume atahitaji kukimbia mita 50 ndani ya sekunde 6.9, lakini wa Gold Award anahitaji kukimbia ndani ya sekunde 6.7. Hiyo inaonyesha kwamba gold anatakiwa aweze kukimbia kwa haraka zaidi kuliko silver. Na ukishuka chini kwenye kipengele kwa mfano cha field, angalia kipengele B, running broad jump, utaona wa silver anatakiwa aweze kuruka mita 4.57, lakini wa gold anahitaji kuruka juu zaidi 4.8. Na kwa sababu hiyo ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato idara ya huduma vijana linaposimamia tuzo hizi wameweka kipengele kwamba mtu hawezi kupewa gold award kabla hajakamilisha silver award. Ni lazima mtu kwanza afanye silver, akamilishe vipengele vyake vyote. Akishapewa tuzo ya silver ndipo anaweza akaanza kufanya mchakato wa kufanya gold award. Utagundua kwamba katika vipengele vingine vyote, kuendeleza nguvu, uratibu, uwezo, usawa na vyote hivyo, kuna tofauti kati ya silver na gold award. Nitawasisitiza mwende kuangalia zile kadi, ziko kwenye mtandao pia, tutazituma kwa lugha ya Kiingereza, lakini ipo ya Kiswahili kwa upande wa silver, kuweza kufahamu tofauti hizo na kujua ni nini unachopaswa kufanya. Kipengele cha pili cha silver na gold award ni kuhusiana na ujuzi au skills. Kwa upande wa gold award, kwa upande tunaanza na silver, upande wa kushoto. Upande wa silver award kuna nishani 11 za idara za vijana ambazo kati ya hizo kijana au mtu anayetaka kupata tuzo hii anapaswa afanye mbili kati ya hizo. Na kwa upande wa gold kuna tuzo 13 na kati ya hizo pia mbili zinatakiwa zikamilike. Naomba niseme kitu kimoja kwamba kwa Tanzania tunatambua kwamba kuna baadhi ya nishani hapa ni ngumu kuzifanya katika kwa kuzingatia mazingira yetu, lakini pia tunatambua kwamba zipo nishani ambazo zinafanyika na huwa zinafanyika katika makanisa yetu na tumekuwa tukizifanya kupitia pia programu zetu za mafunzo ya SYL na Master Guide, na hivyo tunasisitiza tuzifanye hizo ambazo zinawezekana. Upande wa kushoto ambao unaonyesha mambo ya Silver Award, utagundua kuna nishani ya First Aid, Outdoor Leadership, Backpacking na Junior Youth Witnessing. Hizo ambazo zimekuwa highlighted zinawezekana na zinafanyika, na ninaamini kwamba yote anayekusudia kupata tuzo hii anaweza kafanikisha. Upande wa kulia tumetambua kwamba zipo hizo mbili ambazo ni rahisi zaidi kwa upande wa wale ambao wanataka kupata gold award, walishapata silver na sasa wanatafuta gold, ni lazima wafanye First aid, outdoor leadership. Angalau hizo tuna uhakika kwamba kwa mazingira yetu inawezekana. First aid inayozungumziwa hapa ni advanced, haifanani na first aid standard. Kwa hivyo tutategemea mtu ambaye anatarajia kufanya gold au amefanya first aid ambayo iko advanced, kama au amepata cheti cha Red Cross cha first aid na kadhalika. Tutazungumza mengi zaidi siku ya Jumapili. Kwa hiyo haya ni maelezo mafupi kuhusiana na swala la skills, nishani mbili kati ya hizo zinazoonekana hapo. Kipengele cha tatu kinahusiana na matembezi marefu ya nje, yani expedition. Naomba niseme kwamba both silver na gold award zinahitaji camping ya usiku. Kuna notion ambayo inazunguka kwamba survival camp ni ya gold award peke yake. Hapana, naomba niseme hivi kwamba zote mbili zinahitaji camping overnight. Tofauti ni nini? Ni kilomita za kutembea. Kwa chini hapo utagundua kwamba silver anatembea kilomita 36, gold anatembea kilomita 40. Sasa utakuwa unajiuliza kwa nini sisi kwa mazingira yetu tumefanya tofauti. Kama ambavyo nimeeleza, tunaangalia mazingira yetu kwa kuzingatia kwamba katika wanaosoma au wanaofanya kozi hizi wapo wengi ambao wako nje ya ule umri ambao umetajwa kwenye mahitaji. Ukiangalia kwenye requirements card za Silver na Gold Award utaona kwamba hizi program mbili zimeandaliwa, hizi tuzo mbili zimeandaliwa kwa ajili ya vijana wenye umri fulani, na wengi kwa sababu ya kukua nje ya umri huo na kuangalia pia mazingira yetu hapa, tukaona kwamba tujaribu kurahisisha. Kwa hivyo tulichokisema kwa mwaka jana na mwaka juzi ni kwamba wa Silver Award watahitaji kutembea kilomita angalau 10 badala ya 20, na kile kipengele cha camping overnight hatukukiwekea mkazo sana kwa wale wa silver. Kwa upande wa gold, gold tumesimama pale pale kwamba lazima watembee, lakini badala ya kuwa kilomita 40 basi tukatoa huruma, neema ikasema kwamba kwa mazingira yetu tuseme angalau watembee kilomita 20, lakini ni lazima wafanye overnight camp. Ila tunasisitiza kwamba haya yote mawili ni ya kuzingatia, na mimi nawaomba vijana ambao mko kwenye kanda zenu, wale ambao mna mipango ya kufanya silver na gold award, niwaombe kupitia viongozi wenu wa kanisa, mtaa au kanda, ku arrange hizi overnight camps. Mzifanye tu, ni vizuri kuzifanya, hata kama kwa tumejaribu kupunguza makali ya mahitaji haya na kusema kwamba kwa gold ni lazima, lakini kwa silver basi angalau ashiriki kwenye hii program ya Jumapili atembee kilomita 10, lakini ni vema ukazifanya, vema ukazifanya pia zinakujenga, na tunataka kutengeneza viongozi walio wazuri, viongozi bora. Kwa upande wa miradi ya huduma kuna mambo kadhaa ambayo yanapaswa kufanywa ili mtu aweze kupata gold na silver awards. Kwa upande wa kushoto nimeweka gold award, upande wa kulia ni silver. Utaona kwamba upande wa gold award mtu anatakiwa pia awe ameshiriki kwenye nafasi fulani katika kanisa lake mahalia, kama kiongozi wa vijana, shule ya Sabato, afya au kiongozi wa chama cha wanafunzi kama TUCASA, ASA au chama cha watafuta njia. Kwa ni lazima mtu awe kiongozi wa haya yaliyotajwa katika kanisa lake mahalia. Bahati nzuri najua wengi ambao mnasoma Master Guide na SYL, hiki kipengele hakiwasumbui sana kwa sababu wengi mmeshashika nafasi hizi katika kanisa yenu. Cha msingi ni zile barua ambazo zitaandikwa na makanisa yenu, makarani wakiandika zile barua kutoa maelezo kwamba huyu mtu anaenda kusoma, ni mwanafunzi wa Master Guide wa SYL na amekamilisha, ameshafanya shughuli hizi za huduma hizi ndani ya kanisa, itakurahisishia. Lakini other than that, kuna mahitaji mengine, unaweza ukatumika kama missionary kwa upande wa gold, kwa upande wa silver unaweza ukashiriki katika huduma project ya huduma za kijamii na kadhalika. Kwa hiyo haya yote najua mengi mmeshafanya kwenye makanisa yenu, haya sio magumu kuthibitisha, leteni tu barua hizo kwa ajili tu ya kuweka record sawa, tuwasainia makadi yenu. Jambo la mwisho kabisa ni kuhusiana na uboreshaji wa utamaduni. Na hapa tuna hii ni inaitwa culture improvement. Tunahitaji kijana awe amefanya mambo kadhaa kwa upande wa silver. Kwa upande wa silver tunaomba kijana awe amefanya angalau moja kati ya hayo manne, awe amesoma moja ya vitabu vile vya vijana wakubwa, au awe amesoma kitabu kimojawapo cha Ellen White kisichopungua kurasa 200, lakini pia au ameandika kisa kisichopungua maneno 1,000 na kikawa kimechapishwa Kwenye machapisho yetu ya Kisabato kama ni gazeti la Sauti Kuu kwa hapa Tanzania na kadhalika, pia itazingatiwa. Au amesoma kitabu kisichopungua kurasa 200 kuhusiana na uongozi na masuala ya nidhamu na kuchangisha fedha. Kwa hiyo hivi vipengele kimoja kati ya hivi vinne vinaweza kufanyika. Tena naweza kusema kwamba kwa wale ambao wanasoma Master Guide na SYL, ninaamini kwamba hichi sio kigumu kwa sababu mnasoma vile vitabu Education, Child Guidance, Messages to Young People. Kama unasoma kwa uaminifu na ukathibitisha hilo, basi unaweza hichi kipengele kikawa ni rahisi kukikamilisha. Kwa upande wa Gold Award, upande wa kulia sasa, mahitaji yake ni makubwa zaidi. Lazima mtu wa Gold Award amefanya mambo ya ziada. Sasa unaona sasa kwenye Gold Award ni pagumu zaidi. Gold Award lazima aidha na group ya kwanza amefanya jambo linalohusiana na muziki au amethibitisha kama ameshawahi kuimba mbele ya watu, ameshiriki kwenye program ya muziki na yeye akashiriki akaimba, au ameshiriki kwenye program ya muziki mahali fulani, kipengele B, na aandike taarifa kuhusiana na program hiyo isiyopungua maneno 1500. Concert fulani ya muziki, labda Ellen Singers, Light Bearers na kadhalika, wamefanya kitu fulani na unaandika taarifa kuhusiana na hiyo concert. Au upande wa art, sanaa, awe yeye mwenyewe awe mchoraji, amechora au amechonga kitu fulani na kikapitishwa na kamati nao kamati na niwaombe wale ambao mnafanya hivi vitu, kama ni kuna wachoraji katika idara ya vijana ambao mnachora mambo yenu na ni wazuri, mmeshawahi kufanya public display ya kazi zenu, mnawakaribisha mzilete, tutazipokea na hichi kipengele tutawasainia. Tunahimiza watu kufanya hivyo. Lakini pia wengine wanaweza wakatembelea art gallery, kama kuna art gallery, yani kwa maana ya sehemu zinazotoa maonyesho ya nani ya michoro, unaweza ukatembelea na picha mbalimbali. Kipengele cha tatu, group 3, sacred literature, hicho kinahusiana na kusoma vitabu vya Roho Nabii, okay, na Roho Nabii ya Ellen White kisipungua kurasa 300. Nakumbuka kwenye Silver ilikuwa kurasa 200, hapa ni kurasa 300. Na huo umesoma, na pia huo umesoma nani, Agano Jipya, na huo umesoma Agano Jipya na ukifanya hivyo basi utakuwa umefanya vizuri. Jambo la nne ni ethnics. Ethnics ni unachagua kipengele hichi kinakuhitaji kuchagua nchi ambayo inatambulika na Umoja wa Mataifa, na unaweza ukaelezea hiyo nchi chimbuko lake ilianzia wapi, imepitia wapi, ilivyoendelea mpaka kufikia leo, lakini kwa muktadha wa kazi za Kiadventista katika nchi hiyo. So kwa mfano katika nchi fulani Kenya, Usabato ulianzia lini, au Tanzania au Uganda, Rwanda au nchi yote utakayochagua wewe, uelezee historia ya nchi, lakini pia historia ya kanisa la Wasabato. Kwa unaweza ukachagua vipengele unatakiwa kwa upande wa gold unatakiwa ukamilishe vipengele viwili kati ya hivi vinne, haya magroup manne, yani kati ya music, art, sacred na ethnics, vipengele viwili kati ya hivyo uvikamilishe. Basi naomba niishie hapo. Naomba tunawakaribisha siku ya Jumapili kwa ajili ya program hii ya Silver and Gold Award Assessment. Naomba nisisitize jamani, tunaanza mapema. Wa viongozi wenu wa SYL na Master Guide mafunzoni wanatoa maelekezo kuhusiana na ruti zitakazotumika kufika eneo la tukio, uwanja wa chuo cha ardhi. Tunaomba tufike mapema by saa, tujitahidi kila kikundi by saa 2 tu tumeingia pale, sababu saa 2 tumechelewa, saa 1:30 tu tumeingia katika viwanja vya chuo cha ardhi. Tunaweza tukaanza saa 12 matembezi hayo ya kilomita 10 mpaka kufika pale. Lakini pia tunaomba kuasisitiza kwamba tunaomba mtoe pesa hizi 3,000 mapema, kwa sababu hizi pesa zitatusaidia kwa ajili ya zinahitajika actually kwa ajili ya gharama za eneo hilo. Chuo cha ardhi wana gharama kubwa sana matumizi yake, lakini pia ndani ya gharama hizo, ndani ya 3,000 hiyo pia tutakuprintia kadi yako ya Silver au Gold Award utakayoitumia, na hivyo tunaomba ulipe kabla ya Ijumaa ili kadi yako iprintiwe. Na ukilipa kadi ya Ijumaa, kabla ya Ijumaa, utakuwa umetusaidia kuweza kutambua na kwamba wewe unafanya hii program, na tunaomba utakapokuwa unalipa utume jina lako na kanisa lako na kusema wewe unafanya program ya silver au gold. Kama ulishai kufanya silver ukahitimishwa na unafanya gold, lazima useme. Kama hujawahi kufanya silver, huwezi kufanya gold. Kwa niwaombe tu wale ambao hamjawahi kufanya silver, andika tu silver. Wale ambao mlishawahi kumaliza silver lakini nataka kufanya gold, andika gold ili tuweze kufanya maandalizi. Na mkituma kabla ya Ijumaa, mtakuwa mmetusaidia kuweza kufanya maandalizi mazuri. Mungu awabariki na tunawatakia maandalizi mema.